Mechi ilikuwa ngumu, ukiona Simba tunapata ushindi wa goli moja alafu tunashangilia, basi jua ngoma ilikuwa ngumu. Prison walikuwa bora sana hii leo kwenye mbinu zao, waliweza kutudhibiti vilivyo. Tumepambana kama sio spirit ya wachezaji wetu kupigana pasina kuchoka, hii ngoma leo ilikuwa inalala bila bila, lakini wachezaji wetu hawakukata tamaa. Dakika zilikuwa zinayoyoma, lakini wakazidisha moyo wa kupambana na hatimaye tumeweza kupata bao moja. Sisi kama Simba ninashukuru pakubwa kupata goli hilo, kupata bao hilo, kupata ushindi huu. Haijalishi ni ushindi mwembamba kiasi gani, lakini as long as unatupa alama tatu, sisi tunashukuru pakubwa.
Na pengine
Katika mchezo leo ilikuwa iko bora zaidi kulinganisha hata na michezo iliyopita, lakini kama haitoshi hali ya kupambana kwa wachezaji wetu mechi leo ilikuwa kubwa sana tofauti na michezo iliyopita. Kama tungekutana na mpinzani goigoi tulikuwa tunampiga goli nyingi, lakini kutokana na ubora wa Prison, licha ya kwamba Simba tulikuwa bora hii leo, tumefanikiwa kupata goli moja. Ilikuwa ni ushindi, ilikuwa tunafungana pointi, sio wao tu, lakini ziko timu nyingi tumelingana pointi, lakini bado ni mapema, bado mapema, ndo kwanza mechi ya 4 hivi sasa, wote tuna pointi 10, bado mapema, tunaendelea kupambana huko mbele. Tukifika huko maji yatajitenga na mafuta.
Unapozungumzia
Mwisho na mwishoni huko kwenye raundi ya 29 30 ndio inajulikana nani maji nani mafuta. Bado tunaendelea wa kutafuta kocha mpya, lakini kwa sasa tuko na Juma Mgunda ambaye anaendelea kushikilia kuwa kocha mkuu wa muda mpaka pale ambapo tutapata kocha mkuu mpya wa Simba.
Na
Mashabiki wa Mbeya, tuondoke wote kesho, tuelekee zetu Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Nyasa Big Bullets. Tayari tuna mtaji wa goli 2-0. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni kwenda kumalizia kazi katika mchezo uliobaki.